Mambo vipi? Tumeamua kuja kufanya exclusive interview na mwanadada anaitwa Naisha Mago. Nimepatia jina lako?
Ya, ndo hilo hilo.
Tumeamua kuja kufanya naye bwana mahojiano. Mara moja moja tunakuja huku Uswahilini, tunakuja kupata raha za Uswahilini na kuwa bomba zaidi. Naisha, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ya, niko gudi kabisa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Usalama upo?
Yaani wa kutosha, yani uko jeje jeje.
Sasa hivi upo kwenye ndoa, si ndio?
Ya, niko kwenye ndoa.
Okay. Mara ya kwanza nakuona nilikuona TikTok na content zako kidogo zilinivutia, lakini baadaye baada ya kufuatilia hadi nikapata namba yako, nilikuja kushangaa sana kusikia kwamba umeolewa kutokana na content ambazo unazozifanya na kusema kwamba upo kwenye ndoa kidogo ilinipa ukakasi kuhisi kwamba huyu mume wake amemruhusu kufanya hivi, ikoje ikoje?
Ya, yani mume wangu kiufupi, yani kila ninachokifanya, yani amelizia nacho. Yani kiufupi, yani kila ninachofanya yeye ndo kwanza anatia mkono, yani anisupport. Hajawahi kunipinga kiufupi.
Okay.
Ya, kazi zote ninazofanya, yani yeye ndo kwanza ndo anazichochea niziwe.
Ziwe juu. Kwa nini hajawahi kukupinga?
Amna, kuna vitu ambavyo namridhisha mpaka amevutiwa na mtoto wake. Stadi.
Hivi wewe ni mtoto wa kabila gani?
Yaani kwa zaliwa mapenzi.
Tanga,
Tanga nao wanajua nini babu? Tanga wana vitu gani? Mambo kusini huko wanakokota korosho.
Mtwara.
Ai, viono vingi.
Kumbe tunaongea na dada yake Harmonize.
Ai. Unabwata.
Hivi kumbe Umakondeni ndo mapenzi yalikozaliwa.
Yani kule kiufupi, yani kule ukiwa na mahusiano na mtu kule, andaa kitanda. So tu from nowhere unachonga tu kitanda chako sijui cha nini, yani sijui cha mbao gani, yani isieleweka eleweka. Ah, utakula hasara kila mwezi.
Mwanaume ukihitaji kuwa na mahusiano na binti wa Kimakonde uandae kitanda.
Yani andaa kitanda cha kutosha sasa. Yani kitanda, ninavyosema kitanda nadhani unanielewa. Yani kitanda. Yani andaa kitanda.
Kwa sababu
Viuno vingi bro, unarudia matukio au?
shughuli sio mchezo.
Ai.
Hivi nadhani wewe utatueleza ukweli wa kwa nini kaka yako Harmonize anapenda sana wanawake wenye shape kubwa.
Hapo sasa kwa bro hapo ndo umenitua. Unajua nini? Asilimia kubwa wanaume wengi ukimtoa mpenzi wangu mimi amelizika nilivyo. Hajawahi kumind chochote yani kuhusu watu wengine. Yaani kiufupi kwanza mume wangu mimi dunia hii ananiona mimi tu. Alafu tunaendelea kwa upande wa kaka yangu Harmonize. Mtu kama Harmonize sijui. Harmonize yani tuseme sijui, yani sijui tusemaje, yani sijui tusemaje, yani sijui tusemaje.
Hivi ile tabia ya kupenda mauno makubwa, shape kubwa ni asili ya Wamakonde, wanaume wa Kimakonde, aidha ni ya kwake yeye?
Hapana, ile tabia sijui hata imetoka nayo wapi. Ah, kwetu sisi hatuna mambo haya.
Okay. Hamna.
Hatuna.
Okay.
Kusini hamnaga vile vitu. Mwenyewe nashangaa tu bro anapenda vitu kama vile. Mpaka anasababisha watu saizi waende Uturuki, waende Mloganzila ndogo hapo. Atusababisha mpaka tununue vidonge vya 2500 huko TikTok, watu tunadanganywa huko, sijui kuna midonge, sijui mara una meza, sijui siku ngapi unapata shape. Ah, miaka.
Umewahi kutumia?
Ah, ili iweje yani? Yaani haribu uzuri wangu. Shape hii niliyokuwa naye mwenye zangu. Yaani mume wangu anaipenda hatari. Anaitaka vepe.
Kwa hiyo wewe kitanda chako cha mti gani?
Unaujua mninga? Au unausikia?
Mninga.
Yeah, yani ukiuliza hata watu ambao wanatuangalia hapa. Uliza mti ambao unahitajika mninga. Yaani mninga nyoko hiyo.
Vurugu lako sopo.
Hii Ulaya unaenda huo mninga huo. Unapatikana kusini pekee huo mti. Ai, chaga zake sio poa.
No.
Ai.
Wale ambao wanadai kwamba hizi content unazozifanya mmeo ameziruhusu kwa sababu tu wewe tayari ushamweka kwenye chupa na nini, unawaambiaje?
Kiufupi tu niwaambie, sijamweka kwenye chupa. Isipokuwa tu mimi mwenyewe ananisupport, amelizia ni vivyo. Kiufupi tu, yani anapenda hizi kazi ambazo nazifanya mimi. Na yeye mwenyewe ndo anakuwa chanzo cha support. Sijamloga, yani kiufupi niseme kwamba nilivyo amevutiwa na mimi. Yani yuko lazi afanye chochote kwa ajili yangu. Mimi mpaka kuna mashoga zangu washajitongozesha kwake. Lakini nikasema mume wangu huyo unamjua wewe, ambaye unamsikia sio unamjua.
Kwa mmeo? Ndio. Shoga zako tena.
Na anakuja kuniambia. Na anakuja kuniambia.
Hivi mko naye kwenye ndoa muda gani?
Sasa hivi tuna kama miezi 3 hivi kwenye ndoa.
Okay. Na nasikia huku ndoa zenu za huku nasikia mwanaume hata ukiwa na 10,000 tu unapata mke kabisa.
Kwenye 10,000 unachelewa. Yaani mimi hapa leo nisimamishe. Dada mambo poa, mzima mzima, nimetokea kukupenda, tunabadilishana namba, kesho uje magotini, dada ndo nakuja na nguo zangu. Yaani hapo kiufupi ndo nakuwa kama mke mume, yani pika pakua, yani usitongoza uswahilini. Yaani utajuta. Yaani ile dada mambo na amia na nguo.
Uswahilini huko. Usitongoze.
Utajuta. Watu na amia na nguo magoti.
Kwa hiyo huko hata bure.
Ubule unabwata ugali mlenda, viguu vya kuku, shapata mchumba na mke juu.
Kweli.
Ai, yani ule mlenda tuseme ndo barua. Miguu ya kuku ndo tuseme mahali. Yaani huku kwetu.
Hivi huku chips huwaga zipo kweli?
Chips zipo tunanunuaga hapo za 300 300, mama nani pale kuna mama mmoja anaitwa na mama nani, mama Tungala. Anauzaga chips 300 300. Za buku nyingi unashiba na familia yako yote.
Yaani chips za buku mnakula familia nzima.
Ukoo mzima unabwata tena. Ha.
Kweli.
Sasa mimi nakuongopea nini?
Wewe ulijigunduaje kwamba una kipaji kile ambacho naona unakionyesha kwenye TikTok?
Yaani mimi kipaji changu nimeanza kujua kipindi nasoma. Yaani niko primary nasoma, ndio nimeanza kugundua kwamba mimi nina kipaji. Yeah.
Kweli.
Na nacho.
Hapo uliposema huko kwenu hawatongozi wanaume ni ukitia sound tu kidogo tayari.
Watu naambia na magodoro.
Kweli.
Umenitongoza asubuhi, jioni nakuja na shuka.
Du.
Hiyo dududu tu utamalizia mwenyewe. Sisi tushaingia hivyo.
Kwa hiyo mume wako amekupenda hatua ya kwamba hata mashoga zako akijipitisha nini ana.
Yaani hawajali, hawasikilizi. Yaani kiufupi ndio ananionyesha gadi message. Message hizo hapo. Shoga yako Mwafula kasema Nyonzo mvule Bakari, wewe unifai, mara wewe mbaya, mara wewe mcharuko, mara wewe sijui unaigiza vitu ambavyo havieleweki. Lakini yeye mwenyewe ndo kanilizia na yeye ndo ananisupport.
Okay.
Na sijamfanya chochote. Yaani ni mapenzi tu.
Hebu niambie ukweli, ni sifa zipi tatu utazipata kwa binti wa Kimakonde ukiingia naye kwenye mahusiano?
Kiufupi, cha kwanza watu wa kusini sisi wakarimu. La pili wazuri. La tatu kwenye mambo ya ndani. Oya.
Hizo ndo faida tatu za kutongoza binti wa
Yaani hivyo yani. Cha kwanza wakarimu, yani hatuboi, hatuchoshi.
Kweli.
Inaendelea.
Okay. Mume wako ni kabila gani?
Tumechukuana huko huko. Yeye upande Mzalamu, upande mtu wa kusini.
Nyote huko huko. Okay. Vipi lakini? Mechi ni draw draw.
Mechi ni draw draw. Yaani sana tu kwa siku, yani sana sana yani siku amenipunguzia labda kwa siku mara 12 sijui. Mara 12 yani hapo siku amepunguza.
Kweli. Hatari.
We.
Hivi mara nyingi huwa anapenda kula vyakula gani?
Mume wangu au mimi?
Mume wako.
Yaani yeye sana sana anapenda kula vyakula ambavyo mchemsho mchemsho, mboga za majani. Kama ni nyama uchemshe, yani umwekee pale umkatie kachumbari yale na ugali.
Sukari sukari.
Sukari sukari hapendelei sana. Yaani
Nahisi ni sawa mwanaume kula sukari.
sukari hapendelei sana.
Na wewe unaonaje? Ni sawa mwanaume kula sukari kweli?
Sukari ya Zuchu au sukari ipi?
Sukari ya kawaida hii. Nazungumzia sukari ya kwenye chakula.
Sukari kwa mume wangu mimi sukari ambayo namruhusu kula ya kwangu mimi tu, nyingine simruhusu kula. Mimi sitaki aharibikiwe.
Uruhusu. Kumbe kula sukari unaharibikiwa.
Napenda kulamba mtoto wa kiume, mwisho wa siku unaanza kushindwa vitu vya ndani.
Kweli.
Ai.
Faida za kutongoza bibi wa Uswahilini ni zipi?
Yaani mabinti wa Uswahilini sifa zake ukitutongoza sisi hatuna gharama.
Okay.
Hatuna gharama. Kwanza kiufupi, shughuli zetu vijola vya 6,500.
Sawa.
Vijola. Yaani akikwambia nina shughuli, wewe andaa 6,000 yako 500 ya kijola tu. Yaani hatuna mambo makuu.
Okay.
Sio kukeki ile. Si unajua ile kwenda kula keki shughuli, kwenda kula keki unaenda kula kwa buku 500, 2000.
Okay.
Yaani ukienda kula na 5,000 tajiri wewe. Wakishua wewe. Sana sana mimi mara nyingi sana mimi naambia mume wangu nipe tu 500 naenda kula keki tena wananifagilia hatari.
Kumbe
Ai, hii jela unaizala wewe, sijui uko watoto wa uzungu huko, sijui uzunguni mnajiita sijui nini. Yaani huku sisi tunaifagilia hatari. Ile kuchambana kawaida.
mnachambana sana huko.
Mwenyewe hapa ukiniuzi lazima nikuchambe, siwezi kukuacha salama.
Kwa nini? Kwa nini mnakuwa hivyo?
Kawaida hiyo. Yaani mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo nilivyo, kama ulivyosikia. Unavyotaka nataka. Yaani ukiniingia asubuhi mimi nakuingia jioni. Yaani iko hivyo, siwezi kupoa.
Mmeo wanawake wangapi?
Ah, ni mimi tu, wengine hata hawajulikani dunia na hawajazaliwa na hawawezi kuzaliwa na hawawezi kutokea.
Kwa nini wasitokee?
Watokee kwa nini? Yaani kwa kipi sasa?
Wakitokea utafanya
Akichukue, yaani sio kwamba hawezi, siwezi kusema kipi. Hawezi. Yaani hawezi.
nini? Kumbe.
Hawezi hata siku moja.
Hebu mwambie kitu danga la mmeo.
Yaani mume wangu hakutaki na hana shobo ndogo ndogo za anuka vikojo kama nyie. Yaani kiufupi hapa kwangu kafika ndo mwisho wa reli Kigoma, unaposikia Kigoma. Sasa huko Kigoma tunaitoa tunaipeleka kusini. Watu wenye viuno vyetu mjini, wakata vitanda, wakata chaga, wakata mbao. Mninga unaufahamu wewe? Unajua kutoa mninga wewe? Unajua kukata chaga sijui nisemaje tena? Simalizi.
Hivi TikTok unaitwa nani?
TikTok mimi naitwa Neisha Mago, Facebook natumia Nisha Mago, na pia Instagram natumia Nisha Mago.
Okay. Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana ndugu yangu.